Mjomba, pole sana kwa msiba, na leo ni siku ya pili ambayo ndio tunatarajia kwenda kumpumzisha shemeji yetu. Labda neno lako kwanza, wakati kidogo afadhali muda umepata wa kupumzika, kutafakari na kukumbuka mazuri ambayo uliishi naye mkeo.
Msiba ni watu, na watu wamekuja kunisaidia, watu wamekuja kunisaidia kumsindikiza kipenzi changu. Inanitia moyo sana, inaonekana kabisa kwamba niliokuwa nikiyafanya ni mazuri mbele ya jamii. Kwa hiyo unapoona watu wamekuja kwa ajili yako, mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Nataka nimwambie tu mke wangu kwamba wamekuja kukuzika. Hicho tu. Tosha.
Pole sana mjomba, lakini inawezekana una hadithi nzuri sana kwa ajili ya mke wako, unatamani kuihadithia na ulimwengu ukafahamu mazuri makubwa ambayo amekuachia, mazuri amekuachia kama alama ambayo anakufanya uendelee kumpenda na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, sasa wakati tunasubiri utaratibu wa mwili ufike,
Kitu pekee ambacho nataka watu wajue ni kwamba mke wangu nilikuwa nampenda sana. Kipenzi changu, ubavu wangu, la azizi wangu, asale wa moyo.
lakini pia tunasubiri viongozi wetu mbalimbali kuweza kuwasili hapa. Tume nafasi sasa kuweza kumkaribisha mmoja katika mashehe, katika wanazuoni wakubwa, walau atukumbushe kidogo katika fikra
Na nashukuru nimeueleza umma kiasi gani nampenda mke wangu akiwa hai. Kwa hiyo simuelezei au siarudii haya akiwa hayupo. Niliwaelezea kwamba hakuna Mrisho bila Mariam.
na maneno ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa amemjalia kutufikisha, walau tuweze kujifunza na tupate kitu kutoka katika sikio hili la mpendwa wetu pamoja na viongozi wetu wengine mbalimbali kuweza kuwasili.
Hakuna Mrisho bila mke wangu. Hakuna mpoto, hakuna mjomba.
Kwa nisome sasa shekhe ambaye ameandaliwa kwa ajili ya maneno mazuri ya faraja yenye kutukumbusha namna gani tunatakiwa tuishi.
Mke wangu mimi kwangu alikuwa ndio kila kitu. Ule usemi unaosema kwamba katika mafanikio ya mwanamume kuna mwanamke
Nichukue nafasi hii sasa kukaribisha
ni ya kweli, na mimi ni shuhuda.
shekhe wa kata Mbagala Kuu, Shekhe Kizegero,
Hakuna neno linaloweza kutosha,
mashukuru, karibu sana.
halipo neno linaloweza kutosha kuelezea mke wangu, kipenzi changu alikuwa nani kwangu.
Na wakati maneno bado yanazungumzwa, ni vyema tukatulia ili kusikiliza kinachosema. Kidogo Shekhe Kizegero, tafadhali karibu.
Yaani mkiniambia tafuta neno moja linaloweza kuelezea, halipo, na halipo kwenye msamiati wowote wa duniani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nilikuwa nampenda Mariam bin Ali,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
la azizi wangu, kidani cha uba wangu, asali wa moyo wangu, faraja yangu, mshauri wangu, mhakiki wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alqail fi kitabihi al-aziz al-hakim.
Lakini nashukuru Mungu, kila nilipokuwa nataka kupanga safari naahirishwa.
Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Kwa hiyo kesho ilikuwa niwepo katika uzinduzi wa dira. Tunakwenda kuzindua dira ya 2050.
Walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfus
Na yeye ni mmoja katika watu ambao wamenisaidia sana kualiri kazi ile ambayo nilikuwa naenda kuifanya kesho mbele ya Mheshimiwa Rais pale Dodoma.
wa bashshiris sabirin
Tumeipitia pamoja na mara nyingi tunapitia pamoja. Tumeipitia pamoja, akaambia nina baraka na wewe, nenda kawaeleze wa Tanzania dira yetu tunaoitaka iweje.
alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Tumehariri pamoja.
Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah
Kwa hiyo tulikuwa tumepanga leo ndio nifanye safari kwa sababu uzinduzi ni kesho tarehe 17.
wa ulaika humul muhtadun. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Lakini Mungu amempenda.
Thumma salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa mustafana Muhammad
Kwa hiyo nimebaki na nafurahi kuona kwamba hata viongozi mbalimbali nao wameweza kugawana, wengine wamekwenda Dodoma, wengine wamekwenda hapa, wako wamekuja hapa.
sallallahu alayhi wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabatihi ajma'in. Alqail almautu barzakhul mu'min.
Uwepo wa mwakilishi wa Mheshimiwa Rais tu hapa
Sadaqa rasuluhu alkarim.
imenitia moyo sana kwamba ile kazi ninayofanya kumbe inapendwa, kazi ninayofanya ni nzuri.
Watukufu ndugu zangu,
Lakini mimi nasema kwamba wanaonitukana kwenye mtandao sasa hivi wananikosea.
hadhira hii
Sasa hivi mimi niko kwenye kipindi kigumu sana cha kupoteza mke wangu.
imejikusanya
Alifariki mke wangu.
kwa munasaba wa kuondokewa
Kwa nini watu wanamtukana mke wangu leo? Kama nimewakosea, nimewakosea mimi.
na mmoja kati yetu
Kama nilikuwa nafanya ambayo haiwafurahishi wao, nimeyafanya mimi.
tuliyekuwa tukiishi naye,
Mariam bin Ali anawahusu nini? Kwa nini wamtukane mke wangu sasa hivi?
naye miamala mbalimbali ya kimatibabu,
Kwa nini wamlaani mke wangu sasa hivi? Mke wangu yeye alijiondoa kabisa, akaniambia ulimwengu wako ni ulimwengu wako.
lakini pia
Mimi sitaki hata kuonekana kwenye media.
tukishirikiana naye katika maisha haya ya dunia.
Ndio maana mlikuwa mnamuona mara moja moja, tena hata hataki. Ni mimi nalazimisha. Akaniambia ulimwengu wako ulimwengu wangu, wewe ulimwengu wako ulikuwa ulimwengu wa dini.
Leo hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Mungu amchukua, watu wananitukana mimi kwenye mtandao, nimewakosea nini? Au mke wangu amewakosea nini?
amepitisha amri yake yeye aliyesema katika Qur'ani tukufu,
Kama nimewakosea, nimewakosea mimi. Kama nimefanya ambao hayawafurahishi wao, nimeyafanya mimi, wanitukane mimi.
walan Allahu nafsan idha jaa ajaluha,
Wasimtukane mke wangu. Wakimtukana mke wangu ananiumiza zaidi. Lakini kama lengo lao ni kuniumiza, sawa, wamefanikiwa.
Mwenyezi Mungu kamwe hatoichelewesha nafsi ya mtu yeyote pindi wakati wake wa kuondoka utakapofika.
Nachotaka kuambia waandishi wa habari, mafanikio yoyote duniani
Kwa hivyo ifahamike ya kwamba
yanatokana na mwanamke. Kama nyinyi mimi mmeniweka katika kundi la watu waliofanikiwa kwa maana ya kuwasilisha ujumbe, basi sifa hizo apewe mke wangu akapumzike nazo.
hili lililotokea kwa mwenzetu huyu Maimuna binti Ali Waziri, ambaye pia ni mke wa mpenzi wetu, mwenzetu, ndugu yetu Mrisho Mpoto.
Niko hapa nasubiri mwili wake kama kweli amefariki, kwa sababu mimi naamini kama ameenda sehemu tu atarudi.
Mwenyezi Mungu amekadiria wakati huu ndio wa kwake,
Kwa hiyo waliokuwa huko hospitali wanasema ndio wanamleta, nimuone, nimuage kwa mara ya mwisho,
na sisi wakati wetu nao umefika. Sasa baadaye, ama kesho, kesho kutwa, ama muda utakapofikia, kadhia kama hii pia nayo itatokea.
nikamhifadhi mke wangu. Kwa hiyo nataka niwaambie, mke wangu, popote unapokwenda kupumzika huko, jua nimekaa mbele ya kamera za waandishi wa habari, sijabadilisha maneno yangu.
Mungu anasema innaka mayitun wa innahum mayitun. Kwa hiyo Muhammad, utafika wakati utakufa, na umma wako pia nao ukifika muda wao wataondoka.
Nakupenda mke wangu na nitaendelea kukupenda.
Pole sana mjomba, na inaonekana kuna hadithi ambayo moyoni kwako, kichwani kwako inapita muda wote, na ndio maana unasema hata uamini kwamba kweli Mwenyezi Mungu amemchukua, na najua kabisa unaendelea kumwombea akapumzike mahala pema peponi.
Kwa hiyo cha kujifunza kwanza kwamba mwenzetu wakati wake umefika, kulikuwa hakuna namna nyingine yoyote. Mmoja katika wasemaji anasema idhil maniyatu anshafat anyabaha alfaita kulla lamimatin la tanfa'u,
Natamani kufahamu ulipata watoto wangapi na yeye, lakini kukutana kwenu ilikuwaje? Makuzi yenu yalikuwaje?
Mke wangu ni mtu wa dini.
pindi wakati wa kifo utakapofikia,
Mimi nilikuwa napenda sana kwenda kwenye wanaita maziara yale,
yanayotakiwa kufahamika,
watu wanaosoma kasida na nini.
kifo kikiweka makucha yake kwamba sasa fulani aondoke,
Lakini mke wangu ni mtu ambaye tumekuwa wote mtaani. Kwa hiyo tumeanza kuwa marafiki,
kila dawa haitafaa,
tumecheza kibaba baba, kimama mama, ile ya kuchora mchanga,
hata ukielekezwa na madaktari upelekwe mahala fulani, huko ndiko kuna tiba yako,
akiwa tunasema mchumba wangu, mke wangu, mchumba wangu, mke wangu. Tumekuwa pamoja.
upelekwe mahala fulani, huko ndiko kuna tiba yako, zitumike gharama fulani ndizo zitakazosaidia kuponya au kukuokoa.
Mimi sikupata bahati nzuri ya akanambia bwana tugawane majukumu, acha mimi nisome. Kwa hiyo fedha ambayo nilikuwa naitafuta nilikuwa namsomesha yeye.
Alfaita kulla lamimatin la tanfa'u. Yote hayo utaona kwamba hayajanufaisha na kifo kitachukua nafasi yako.
Basi baadaye akaja kuwa mke wangu,
Hii ndiyo hali ilivyo.
tukaoana.
Kwa hiyo kwanza tunachotakiwa kujifunza, kifo hakina kizuizi
Tuna miaka 26 kwenye ndoa kama mke na mume.
Hongera sana.
cha aina yoyote pindi wakati wa nafsi utakapofikia.
Tuna watoto wawili, tumebahatika, wakubwa.
Lakini pili,
Tumegawana, mmoja anapenda anachokifanya, mwingine anapenda anachokifanya.
kujua kwamba
Mke wangu alikuwa mtu wa dini sana, mswalina swala tano yeye.
haya ndiyo maisha.
Kwa hiyo mtoto wetu ambaye mnamfahamu anaitwa Yasini, ambaye hata kwenye
Maisha ni kuzaliwa, maisha kuishi katika ulimwengu huu, lakini maisha ni kufa.
mchezo ule wa dawa za kulevya alicheza kama Innocent. Ni mtoto wangu wa mwisho, lakini ni mtu wa dini sana pia. Kwa hiyo
Kila steji katika maisha unatakiwa uyafanyie kazi vizuri,
mara ya mwisho tunaagana kama hadithi ambayo nimeisimulia, ilikuwa ni siku ya tofauti sana jana.
uyachukue fursa,
Katika mabinti ambao tunawalea, alikuwa anataka kumfanyia sherehe mmoja.
usiache tu hivi hivi ukaona kwamba
Kwa hiyo alikuwa kwenye maandalizi ya sherehe.
iko bure. La,
Kwa hiyo akanipigia simu usiku, akaniambia,
maisha ni kuzaliwa. Ukizaliwa hali ya kuwa ni mtoto, utaishi katika namna hiyo ya utoto.
mume wangu najisikia vibaya, niko hapa maeneo ya airport, naomba uje unichukue.
Lakini ukifika mahali sasa unaishi kama mwanadamu unayejitambua, lakini pia mwanadamu uliofundishwa dini,
Nikamchukua nikampeleka Temeke hospitali. Tukatibiwa. Ana tatizo la pressure yeye.
Ilimsumbua kwa muda mrefu au?
unatakiwa uishi kwa kutambua misingi na taratibu za nini muumba wako amekuambia.
Ni pressure yake ya muda mrefu, ana kama miaka 5 inamsumbua pressure. Lakini ni pressure ambayo alikuwa anaweza kuicontrol, anafuata mataratibu zote. Alikuwa anatibiwa pale JKCI Muhimbili.
Hapo ndipo utakapotengeneza maisha mazuri ya ulimwengu wako wa kidunia, lakini pia hapo ndipo pazuri utakapoweza kutengeneza maisha yako ya akhera unapokwenda.
Nawashukuru sana madaktari, namshukuru sana Dr. Kisenge, alikuwa ndo daktari wake. Tukarudi nyumbani vizuri, tuko sawa. Akaniambia, bwana mume wangu unanipenda? Nikamwambia nakupenda. Akaniambia, hivi mara mwisho kuniogesha lini wewe?
Inawezekana mtu akawa ameshatoka katika maisha yale ya kuzaliwa ya utoto ya kulelewa, maisha yale ukiyaleta katika hali ya utu uzima, ukawa wewe ni mtu mzima lakini unaishi kama mtoto,
Nikamwambia, ah, mke wangu bwana, sisi tushakuwa marafiki, tushazeeka bwana. Nikamwambia kama miaka 15 20. Akasema natamani leo uniogeshe. Basi nikaenda nikamwekea maji, nikaanza kumuogesha, tunataniana.
unataka ulishwe wewe na wazazi wako,
Tunataniana, akanambia tulale, nikumbatie.
usimamiwe katika kila jambo. Yani yale maisha ya kulelewa umeyaleta katika maisha ya utu uzima,
Nikamkumbatia.
inakuwa stage yako ya maisha umeipoteza.
Asubuhi saa 12 akaniamsha.
Lakini sasa umeshafika katika maisha haya ya kuitengeneza akhera yako.
Akanambia hebu twende hapo zahanati kidogo tukaangalie kama pressure iko sawa.
Unatakiwa umwabudu Mwenyezi Mungu, uswali,
Lakini wakati huo usiku aliniambia naomba umpigie shehe wangu, kwa sababu tuna shehe ambayo tunafanyaga dua.
ujifunze miamala iliyokuwa mizuri, uifanyie kazi, utengeneze maisha yako.
Mpigie aje aniombe ombe.
Wewe ukakuta kwamba hufanyi hayo katika wakati huu,
Nikamwambia wewe pressure unayo siku zote, kwani unataka leo ndo akuombee? Yaani kwa nini leo pressure unayo zaidi ya miaka 5?
tegemea kwamba maisha yako ya akhera hayatakuwa yako sawa sawa. Mtume wetu Muhammad anasema
Nikampigia shehe wake hatukumpata. Asubuhi tukaenda, akaniambia hivi umekumbuka kumpigia shehe? Nikamwambia nikumbuka. Tunaenda hospitali tunapiga story, tuko wote kwenye siti moja.
alkayisu man dana nafsahu
Akaniambia tukae wote siti ya nyuma kwenye gari yake.
wa amila lima ba'da al-maut.
Na alikuwa kwenye hali gani?
Tena kawaida kawaida kabisa, tuko na dereva wetu.
Mtu mwenye akili iliyokuwa sawasawa ni mtu ambaye anaweza kuichunga nafsi yake,
Akaniambia leo tukae siti ya nyuma wote, tukakaa siti ya nyuma, tunaendeshwa na dereva wetu. Hospitali iko hapa nyuma tu ya nyumba kama ya 5, lakini bahati mbaya dereva tukazunguka.
kisha akayafanya mambo mazuri yatakayomsaidia kesho akhera. Kwa hivyo, ili uwe mtu mwenye akili sawasawa, unayetambua kwa nini upo katika ulimwengu huu, unatakiwa uichunge nafsi yako.
Tukafika zahanati, akapokelewa vizuri, akapata matibabu. Akaniuliza, hivi mume wangu nitarudi nyumbani leo? Nikamwambia kwa nini? Anakuuliza tutarudi nyumbani, tunacheka. Nikamwambia kwa nini sasa wakati ushapona, tunamsubiri daktari aturuhusu tuondoke nyumbani.
Nafsi inaweza ikawa ni mbaya sana kama Mungu alivyosema,
Ah, sawa. Shehe wangu je? Nikamwambia shehe wako amefika, yuko nyumbani. Tukienda nyumbani atakuta. Mwambie anifuate huko hospitali.
inna nafsa la ammaratun bisui.
Nikamwambia sasa nyumbani hapa kufuata hospitali kwa ajili ya nini?
Ukiachilia nafsi inaweza ikakupeleka pabaya.
Wewe mwambie aje. Nikampigia shehe wake.
Kwa hiyo cha msingi unatakiwa uichunge nafsi yako.
Akaniambia niko getini hapa lakini geti limefungwa. Nikamwambia unaambiwa njoo hospitali. Nakuja.
Al-Imam Muhammad al-Basri anasema
Sasa shehe akachelewa kuja. Mimi nikawa kama nasinzia kwa sababu hatukulala vizuri jana yake.
at-ta'ama yuqawi shahwata an-nadr.
Akaniambia mume wangu naona unasinzia. Sasa nenda nje kwenye gari. Kalale kama dakika 10, shehe akishaturuhusu tuondoke.
Tena akasema wan-nafsu katifli in tuhmilhu shaba ala hubbi radha.
Nikamwambia sawa. Mimi nikatoka nje nafika kwenye gari nikalaza siti zake za gari za nyuma zile.
Nafsi ya mtu ni kama mtoto,
Nikalala nikapitiwa na usingizi.
in tuhmilhu, ukiwa mtoto unamzembea katika kumfundisha na kumwelekeza yaliyokuwa mazuri, nafsi ipo hivyo, shaba ala hubbi radha, mtoto yule atakuwa ili hali akipenda kunyonya.
Shehe alipofika akawaambia wale madaktari, shehe akifika mwambieni anisubiri naenda msalani. Shehe amesimama mlangoni kwenye wodi.
Unaweza kukuta mtoto wa miaka 3.5 bado anakimbilia kifuani kwa mama yake, anataka kunyonya, kwa sababu ndivyo ulivyomzoesha.
Mke wangu yuko nyumbani, yuko chooni, hospitali nani peke yake chooni. Ghafla tunasikia mshindo
Na nafsi ipo hivyo hivyo,
chooni,
Kwa maana kaanguka,
nafsi katifli.
kaanguka, kapata hataki, moyo kazima ghafla.
Sasa nafsi ukizoesha kufanya machafu itaendelea
Mithili ya mtu ambaye aliona kifo chake.
Sielewi. Sasa ukisikiza viongozi wa dini wanakuambia hivyo, lakini ni mtu ambaye kwa kweli mimi amenishangaza.
kupenda kufanya machafu. Lakini
Lakini alikuwa anasoma Qur'ani usiku kucha.
akatoa ushauri,
Yeah.
na alikuwa kama ametabiri kifo chake, na ndio maana
wasrif hawaha wasabir
Sasa siwezi kusema kama
akawa
an
tabiri yake.
anamuomba shehe aje kumwombea na vitu.
Naam. Kwa hiyo ndio hivyo, nashukuru.
achana.